Once again, tunaifungua dunia, tunakutana na mwanafunzi wa kike alikuwa ametoka toi hapa, na alipozubaa ghafla kuna mwanafunzi wa kiume alimvuta mpaka chooni na kwenda kumbaka. Lakini ili tukio kuna mwanafunzi mwingine alikuwa akilishuhudia mwanzo mwisho, na huyu mwanafunzi alikuwa anaonekana na hasira vibaya mno. Ni dhahiri huyu mwanafunzi na yeye anahusika kutokana na tukio ambalo linaendelea. Lakini kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba huyu mwanafunzi anashuhudia tukio akiwa mbali, yani ni kama mtu yuko Mbezi alafu analishuhudia tukio la Kinyerezi. Wale washikaji ni wakina nani hatujui, huyu bidada ni nani hatujui, na anawezaje kuona matukio ya mbali? Sisi hilo hatujui. Huu mzigo unakwenda kwa jina la High School Magic. Na kitu ambacho mimi naweza nikakusisitiza ni kwamba hii movie ni kali vibaya mno, ila ni movie ambayo inahitaji akili nyingi sana, yani inatakiwa utulize akili yako unapoitazama, kwa sababu hii movie matukio yake yamekuwa ni ya mafumbo mafumbo, yani ni vitu ambavyo vinajifumba alafu baadaye vinakuja kufumbaliwa. Cha msingi tu hakikisha kwamba ubonyezi kidude chochote na unakuwa karibu na skrini yako ama simu yako, na uhakikishe unayatazama matukio kwa makini na kusikiliza kwa makini, ili mradi usije kuniambia haujaelewa. Basi bana, mimi sio na maneno mengi, moja kwa moja ni watupe kwenye utangulizi wa movie yetu. Tunaona mshikaji alikuwa ametua hapa, na huyu mshikaji hatuelewi anatokea wapi na ni nani, ametokea kwenye sayari gani na amekuja kufanya nini. Na huyu mshikaji ambaye ametokea kusikojulikana alikuwa akitema kisusuyo, yani alikuwa akitema damu tu, na inavyoonekana ni kwamba ametoka kwenye mapambano makali na ameweza kujeruhiwa vibaya mno. Basi mshikaji alisimamisha dumu pale na akaweka vifaa vyake pale juu, alafu alichokifanya akatoa kamera kaiweka pale juu, na inavyoonekana kama ana kamera basi ni mshikaji ambaye anatokea kwenye hii dunia ambayo na sisi tupo. Basi alifuta damu pale na akaweza kusema kwamba kwa majina naitwa Peter, nadhani kila mtu ananisikia. Kwa majina naitwa Peter, nadhani kila mtu ananisikia. Nahitaji kuweza kurekodi kumbukumbu za kila kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yangu. Nimegundua kwenye hii dunia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo binadamu mwingine akivijua hawezi kutamani tena kuishi. Na nimegundua kwamba dunia hii inaenda kufikia mwisho. Binadamu tumekuwa tukiishi na mizimu, mapepo, majini pamoja na nafsi ambazo ni nafsi za ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Na hizi nafsi tumekuwa tukiishi nazo wakati wote, tunakula nazo, tunalala nazo, lakini hatujapewa mamlaka ya kuziona hizo nafsi. Lakini hizo nafsi zimepewa mamlaka ya kutuona, lakini hizo nafsi hazina mamlaka ya kutumia nguvu yake mbele ya binadamu. Kwani Mungu ameweza kuipa nafsi nguvu kubwa sana, lakini hajaipa mamlaka ya kutumia nguvu yake mbele ya binadamu. Lakini Mungu huyo huyo akawapa mamlaka baadhi ya binadamu, akawapa nguvu ya kuweza kuziongoza nafsi. Lakini binadamu hao hao baada ya kuweza kupewa nguvu na Mwenyezi Mungu, wamekuwa wakizitumia nguvu hizo vibaya, kuzitumia nafsi kuweza kuwaadhibu watu wengine na kuweza kufanya mauaji na kufanya vitendo vya kikatili kwenye hii dunia. Mfano mdogo, huyu dada rafiki yake alikuwa akichiti pamoja na mpenzi wake. Kikawaida angekuwa ni binadamu angelia na kuweza kusaga meno, lakini kwa kuwa aliweza kupewa nguvu na Mwenyezi Mungu ya kuweza kuongoza nafsi, alichokifanya aliiongoza nafsi mpaka kwa yule dada, na nafsi ilivyomuingia yule dada aliamua kujifanyia kitu cha kikatili, akaweza kushika kisu na alijichinja pale pale. Ni ukatili ulioje! Na mwaka 1908 Mungu aliweza kumpachika kijana mmoja nguvu ya kuona kitu ambacho mwingine hawezi kuona, nguvu ya kuweza kuiona kesho, nguvu ya kupambana na majini, nguvu ya kupambana na wale wote wenye uwezo waliopewa na Mwenyezi Mungu lakini wamekuwa wakiutumia vibaya. Na huyo kijana alikuwa na uwezo tofauti na binadamu wote hapa duniani, kwani ukimgusa tu hata kidogo anaona kila kitu ambacho kitaendelea siku ya kesho kwenye maisha yako, na anaona kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Kuna mdada aliweza kumgusa huyu kijana, na baada ya kumgusa kijana kaona kila kitu. Kaona huyu dada anawekewa dawa kwenye bia, na baada ya kuwekewa dawa akalewa, na baada ya kulewa wauni watamjunja, watamjunja, alafu watamjunja tena. Na hichi kipaji kimekuwa kikitolewa kwa vizazi na vizazi. Akifa mmoja anapewa mtu mwingine, akifa pia anapewa mtu mwingine. Yaani kila kizazi hakikosi mtu kama huyu, akifa mmoja anapewa mtu mwingine. Na wakati huu kipaji hiki nimekabidhiwa mimi hapa. Nitaenda kukuonesha ni mangapi ambayo nimepitia tangu niwe na kipaji hiki.
Ni ugumu gani kiasi gani ambao nimeweza kuupitia, kwani ukiwa na kipaji kama hichi sio la mstarehe. Kuna sababu kubwa mpaka Mungu kaweza kukupa kipaji kama hiki, kwa sababu itakulazimu umsaidie mtu mwingine ili mradi kutimiza agano la Mwenyezi Mungu. Hebu ngoja niende nikakuoneshe nini ambacho nimekipitia kwenye haya maisha yangu. Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka shuleni mwaka mmoja uliopita, kabla ya mshikaji wetu Peter hajapata nguvu ya kuweza kuona vitu vingine, yani kabla hajaweza kupata zawadi ya maono kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi hapa shuleni ilikuwa ni furaha mtindo mmoja, wanafunzi walikuwa wakipendana kinomanoma na furaha ilikuwa imetawala hapa. Kiujumla ilikuwa ni shule ya amani, na mshikaji wetu Peter alikuwa akipendwa vibaya mno. Watu wengi walikuwa wakimkubali kinoma noma, kwa sababu ndo alikuwa mchezaji mpira mkubwa sana hapa shuleni. Yani watu walikuwa wakimkubali kwa sababu mshikaji alikuwa na kipaji. Basi bana, kengele iligonga na wanafunzi wote wakaanza kuingia madarasani. Na tukirudi upande wa pili, tunamuona huyu bidada anakwenda kwa jina la Ella. Huyu bidada alikuwa anaongea na mtu ambaye haonekani, yani ni kama vile anaongea peke yake kama chizi fulani hivi, na wanafunzi wenzake walikuwa wakimshangaa kwa sababu alikuwa akiongea na hewa hapa, lakini ukimtazama kwa makini namna jinsi ambavyo anaongea ni kama vile kuna mtu mbele yake anaongea naye, kwa sababu wanajibizana, anacheka, yani anaenjoy vibaya mno. Kiukweli huyu anakuelekea atakuwa chizi kabisa, yani anakuelekea ataenda kuokota makopo. Na mshikaji wetu Peter akawa anaingia ndani, akawa anashangaa, he, nini ambacho kinaendelea hapa? Yani huwezi kuamini kwamba Ella karudi ile tabia yake ya zamani, anaongea peke yake, anajichekea chekea, anajijibu mwenyewe, yani eleweki, soni tu atakuwa chizi, yani so muda ataanza kuokota makopo. Mwamba akasema oh. Alafu alichokifanya mshikaji akawa anajichenga pale. Basi bana, bidada aliendelea kujiongelesha peke yake na wanafunzi wenzake wakabaki wakimshangaa tu pale. Tukirudi upande wa pili, tunamuona mshikaji alitoka mbio mbio. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Greg, na alikuwa akiwatambulisha wenzake kwamba kwa sasa hivi niko in love. He, uko in love unamaanisha na Annie? Yes, Annie kwa sasa hivi ananipenda, huyo huyo mwanamke ambaye ni famous sana hapa shuleni. Basi mshikaji Peter alimpigia makofi na kuweza kumwambia kwamba ongela, lakini inabidi ujitambue kwamba wewe kwa sasa hivi kidogo una upungufu wa akili, kwa sababu huyo mwanamke hafai kabisa. Alafu kuna mshikaji wake mwingine akadakia na kuweza kusema kwamba mimi nadhani natakiwa uweze kukaa mbali na huyo mwanamke kwa sababu sio type yako kabisa. Na kuna mshikaji mwingine anakwenda kwa jina la Pardon, aliweza kukazia na kuweza kumwambia kwamba mshikaji anapoteza muda kwa sababu yule mwanamke sio type yake. Basi mshikaji alikasirika pale, alafu alichokifanya akacheza. Basi bana, tukirudi upande wa pili, upande wa class, tunakutana na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Ahmed, na alikuwa akicheza zake na walembo pale, na muda si mrefu kuna bidada alikuwa akizama ndani. Huyu dada anaitwa Aisha, na baada ya kuweza kuzama class kamwekea mshikaji barua kwenye dawati, alafu na yeye akaenda akakaa. Mshikaji kamshangaa pale, alafu alichokifanya kaifungua barua. Alivyoifungua barua kaisoma, alafu kamwangalia na mdada mwenyewe akawa anacheka pale, alafu alichokifanya kawaunganisha wanaye, kaanza kusoma pale. Cheki eti dear Ahmed, najua hii ni ajabu kwako, lakini kiukweli siachi kukufikiria. Yani inamaanisha huyu mdada anampenda huyu mshikaji, so walibaki kumcheka pale. Na muda si punde ghafla teacher akawa ameingia, basi wakasimama kwa heshima kama ilivyo kawaida, alafu then ni wakasiti, na teacher akaweza kusema kwamba nadhani siku ya leo ningependa kukumbushia ile topic ya jana, na akamsimamisha bidada pale aweze kuelezea vitu kadha wa kadha, na bidada akaweza kusimama pale, lakini huwezi kuamini kwamba miamba alikuwa akimsubiri bidada abolonge, na alifanya hivyo hivyo kama ambavyo walitegemea. Walikuwa wakimcheka pale, teacher alivyoshtukia wakavunga pale kama sio yao, lakini bidada aliona aibu pale, alafu alichokifanya akajichenga. Basi teacher akamuita Ahmed mbele, na alivyoweza kupita mbele, huwezi kuamini kwamba Ahmed alikuwa na dharau vibaya mno, akawa anajilinganisha urefu na teacher wake. He, kuna jilinganisha urefu na mimi? Amna bana teacher, mimi sijilinganishi urefu na wewe, lakini tukiingia tu kiukweli bado wewe ni mfupi kwangu, au sio? Unanijibu yani unanitukana mimi mfupi, au sio? Piga magoti, piga magoti. Basi mshikaji akawa anapewa adhabu kama unavyojua tena adhabu za shuleni. Na tukirudi upande wa pili, baada ya Aisha kuweza kutoka nje, kuna rafiki yake alikuja kumfuata. Vipi Aisha, unafanya nini hapo? Ah, nilikuwa najisomea somea zangu vitabu. Basi rafiki yake akakaa hapa. Vipi, naweza nikakuuliza kitu? Yes, niulize tu. Hivi wewe fikiria, kuna mwanaume unampenda, alafu mwisho wa siku anakudharau, anakuchukulia kawaida, anakufanya kama wewe ni toi lake, yani kama vile mpumbavu hivi. Hivi ungekuwa ni wewe ungeweza kufanya vipi? Ningekuwa ni mimi ningepambania penzi langu, lazima nimpiganie mtu ambaye nampenda, na siwezi nikaruhusu mtu amchukue kirahisi rahisi, na nikimjua mtu ambaye anatoka na mpenzi wangu lazima nimfanyie kitu kibaya, yani lazima ajute maisha yake yote. Aisha akawa anatikisa kichwa pale kuonesha kwamba ushauri umemuingia. Vipi, na mimi naweza nikafanya chochote ambacho nataka? Yes, nani anakuzuia? Hakuna wa kukuzuia kufanya kile kitu ambacho unaona ni sahihi kwa upande wako. Alafu na kama kuna mtu anakuja na kuzibia riziki kwenye mapenzi yako, unamdiriti tu dakika sifuri. Acha kuwa mzembe wewe. Basi bidada akawa ameelewa pale na Muuliza pale kwamba kwa hata sasa hivi nina uwezo wa kufanya chochote. Aisha, mimi nimeshakwambia unafanya wakati wote. Basi Aisha akanyenyuka akawa anajichenga pale. Tukirudi upande wa pili, tunamuona teacher alikuwa akizungumza mambo kadha wa kadha na wanafunzi, na akaweza kusema kwamba nadhani wakati wa uchaguzi umefika sasa, na kwenye shule yetu wagombea watakuwa ni wawili tu. Wa kwanza anakwenda kwa jina la Ani. Basi kasimama pale, wanafunzi wakawa wanampigia makofi, na waliompigia makofi ni wanafunzi wanne tu ambao ilikuwa ni geng lake huyu Ani. Na pia mwanafunzi mwingine ambaye atagombea anakwenda kwa jina la Jude, na mshikaji kasimama pale, wanafunzi ni jamani Jude, yani wamba walikuwa wakimkubali kinoma noma. Na teacher akaweza kusema kwamba ningependa mmoja mmoja aje kuzungumza hapa mbele ya umati na aweze kutoa spichi zake tuweze kumsikiliza. Basi kama ilivyo kawaida, teacher kamuita Ani, kama unavyoelewa tena lady the first. Basi bidada akapanda jukwani na kuanza kutema madini kwamba nadhani kila mtu ananijua mimi ni nani, lakini mimi ni Ani na nitahakikisha kwamba nashinda uchaguzi huu na mimi nitakuwa rais. Lakini wanafunzi walikuwa wakimpinga kwamba atashinda Judy, atashinda Judy, na walikuwa tayari wameshamtengenezea Judy mabango kwa sababu mshikaji alikuwa akikubalika kinoma noma.
Huwezi kushinda, huwezi.
Lakini bidada aliweza kusema kwamba nyie endeleeni kujidanganya kwa sababu mimi ndo nitakayeshinda, mtake msitake, hatukutaki, tunakupinga.
Hatukutaki.
Mimi nimeshazungumza, mmetaka mjataka, mimi nitashinda, na matokeo mtayaona siku ya kumtangaza mshindi wa ushindi wa hichi kinyang'anyiro cha urais wa hii shule. Lakini watu walimpinga wakaanza kumbonda na makaratasi pale. Bidada alikasirika vibaya mno, yani alikasirika kinoma noma, na inadhihirisha kwamba hapa shuleni hawampendi. Sijui ni kwa nini, ila nadhani kutokana na tabia zake zinaweza zikawa ni chafu, ila tumjui zaidi tutajua ni kwa nini wanafunzi wengi wamekuwa wakimchukia hapa shule. Basi teacher aliwatuliza, alafu kasimama juu ya stage na kuweza kumkaribisha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Judy. Huwezi kuamini, mshikaji baada ya kuweza kusimama, wanafunzi walisimama Judy, Judy, yani wamba walikuwa wakimkubali kinoma noma, yani mshikaji alikuwa amejitengenezea jina vibaya mno. Na mshikaji baada ya kuweza kupanda juu ya stage alikuwa akitema madini tu. Mkinichagua mimi nitahakikisha nitafanya makubwa hapa shuleni. Mkinichagua mimi nitahakikisha kwamba kila afya ya mmoja mmoja inazingatiwa kikamilifu, na pia mkinichagua mimi nitahakikisha mabomba ya maji yote hapa shuleni yatakuwa yakitoa maziwa watu.
Huyo ndo Jude huyo, Jude huyo.
Huyo ndo Jude, huyo ndo Jude. Yani watu walikuwa wakimkubali Judy vibaya mno, na mshikaji aliweza kuhakikishia kwamba wakimchagua atahakikisha kwamba anatengeneza misingi bora na atahakikisha kwamba ulinzi unakuwa ni mkali hapa shuleni na vile vitendo vya kiovu vitapungua. Pia aliweza kuahidi kwamba na mimi nikishinda nitakuwa nikihakikisha kwamba kila mwisho wa mwezi tutakuwa tukifanya party hapa shule. Oya, wanafunzi walinyenyuka, huyo ndo Jude, huyo ndo Jude.
Jude, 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 Jude huyo.
Kama unavyojua tena wanafunzi wanavyopenda party, yani wanapenda party kinoma noma. Basi teacher alipanda juu pale, na kwa muonekano wa teacher aligundua tu kwamba hapa mshindi ni nani, kwa sababu mshikaji shule nzima ilikuwa ikimkubali kinoma noma, na teacher aliweza kuhitimisha ili jambo na kila mtu akawa anajichenga pale. Tukirudi upande wa pili, tunamwona bidada anakwenda kwa jina la Aisha, na alikuwa akimwangalia bidada mmoja upande wa pili. Huyu bidada ni mpenzi wa mwanaume ambaye Aisha anampenda, hapa namaanisha yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ahmed. Basi bidada alimsalimia yule bidada wa karibu yake, hi hi, sura yako kama songeni, kama nakujua hivi, wewe ni mpenzi wake na Ahmed? Yes of course, ndo mimi hapa. Oh, nimefurahi sana kukujua. Mimi naitwa Aisha. Mimi naitwa Belinda. Haya sawa mwaya, nimefurahi kukufahamu. Basi kabidada kakaendelea kusoma pale, lakini bidada alimwangalia kwa jicho la kikauzu vibaya mno, yani jicho la kikatili, na wakati akimwangalia macho yake yalibadilika rangi pale. Tuachane na hilo, tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji Peter akiwa na wenzake wakiendelea kucheza bori. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mshikaji alikuwa ni bingwa sana wa mpira wa miguu. Sasa katika moja na mbili, wakati wanacheza zao mpira, ghafla mshikaji alidondoka pale, kwamba hey, Peter, Peter. Watu wakawa wanamwamsha mshikaji Peter. Mshikaji alizima pale pale, na kila mtu alipokuwa akijaribu kumwamsha mshikaji alikuwa amki, na hata walipojaribu kummwagia maji mshikaji, bado mshikaji ilikuwa ni ngumu sana kuamka. Basi bana, mshikaji wakati amelala pale alianza kuviona vitu ambavyo wengine walikuwa wavioni. Kamuona mzee mmoja alikuwa akimnyoshea mkono hapa, na huyu mzee ni kizazi cha wale waona maono ambao waliweza kupewa zawadi hii na Mwenyezi Mungu. Na huyu mzee hapa alipo wakati wake umeshakuisha na ni Wakati wa kuweza kukabidhisha kijiti chake kwa mtu mwingine. Kama nilivyoweza kukuelezea hapo awali kwamba wana maono ni kizazi hadi kizazi, akifa mtu anazaliwa mtu mwingine, akifa na yeye anamkabidhi mtu mwingine. Basi huyu mzee wakati wake ulikuwa umeshakwisha. Na tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji mmoja alikuwa polini. Huyu mshikaji ni kijana msaidizi wa yule mzee muona maono ambaye amemtokea mshikaji wetu Peter uko mjini. Wakati mshikaji yuko polini aliweza kuiona ishara ambayo ilimshtua vibaya mno, kwani ishara ni ya kuzaliwa muonaji mpya wa maono. Basi mshikaji alikumbuka maneno ambayo alikuwa akiambiwa na muonaji huyu wa maono. Aliweza kumwambia kwamba zawadi hii siwezi nikakupa hata siku moja, kwa sababu hii zawadi inatolewa kwa mtu special na ni mtu ambaye anakuwa amechaguliwa na miungu, na ni kitu ambacho siwezi kukifanya mimi binafsi, bali inafanya miungu. Basi mshikaji baada ya kuweza kukumbuka hilo akajisemea tu kimoyoni kwamba muonaji mpya sasa ameshazaliwa. Na tukirudi upande wa pili tunamwona huyu mzee alikuwa akikamilisha agano lake dhidi ya kuweza kumkabidhisha mshikaji nguvu ambazo alikuwa akizimiliki kwa muda mrefu, na nguvu hiyo ilikuwa ni zawadi kutoka kwa miungu. Basi wanafunzi walimbeba mshikaji wakati amezirai vile vile, na pasina kujua kwamba mshikaji kuna nguvu ilikuwa imeshamwingia ndani yake. Tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji alikuwa amepoa zake pembezoni mwa bahari, alikuwa akicheza zake na maji, na ghafla akahisi kitu. Alivyogeuka anamuona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aisha. Aliwazunguka watu chap, lakini wao hawamuoni, anamuona mshikaji peke yake. Na then kamfuata mshikaji mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Sam, kamzunguka pale, alafu then kamtia pepo. Mshikaji alibaki amestop hivi, alafu kaibuka mwingine hapo katupa kitabu chini pale, alafu mshikaji akacheza mwamba, akaona usintania, akaanza kumfuata pale, lakini ile anamfuata akashangaa kuna tukio lingine linatokea upande wa pili. Kaanza kumuona yule bidada ambaye ana tabia ya kuongea peke yake. Siku ya leo kamuona anaongea na mtu na sio kawaida. Akimwangalia huyu mtu kama namjua hivi, huyu si mwamba alishapoteza maisha siku kadhaa zilizopita. Mshikaji alibaki anashangaa. Siku leo ndo akaja kugundua kwamba kumbe huyu bidada ni kweli bana, sio chizi. Kuna mtu ambaye huwa anaongeaga naye, lakini huyu mtu ambaye anaongea naye ni mzimu, yani ni mtu ambaye amekufa siku kadhaa zilizopita, na anavyoonekana alikuwa ni mwanafunzi hapa hapa. Je, huyu mshikaji ni nani? Hatujui. Alikuwa na mahusiano gani na huyu dada mpaka wanaongea hivi? Hatujui. Na ni kwa nini imewezekana huyu dada kuongea na mtu ambaye tayari alishakufa? Ni vitu ambavyo hatuvitambui. Namna ambavyo picha inazidi kwenda mbele tutajua kila kitu. Na tukirudi upande wa pili ndo tunakutana na lile tukio ambalo tulianza nalo wakati picha inaanza. Bidada alitoka pale na mshikaji kamfata, kamvuta mpaka chooni na kwenda kumbaka. Na tukio hili lilikuwa likishuhudiwa na huyu dada. Mwanzo tulikuwa hatujui sababu ni nini, hapa ndo tumekuja kugundua sababu ni nini na ni kwa nini huyu dada kaweza kumfanyia ukatili huyu mwanamke mwenzake. Kumbe sababu ni mapenzi bana, kwa sababu yule bidada anapendwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ahmed. So kaamua kutumia triki hii ili mradi mshikaji asimpende tena huyu bidada, kwa sababu hawezi kumpenda tena mwanamke ambaye amebakwa na mwanaume mwingine. Basi bidada akawa anakumbuka maneno ya rafiki yake kwamba ni lazima nipambanie penzi langu, na pia akawa anakumbuka namna mshikaji ambavyo alikuwa akimcheka na kumfedhea kutokana na barua yake ambayo alimpatia. So bidada alijiridhisha kwa namna hiyo. Mstop. Nimefungua akaunti nyingine ya YouTube inakwenda kwa jina la Genius One Movies, na hii ni mbadala wa hii Genius Swahili Movies. Fanya kitu kimoja, ingia kwenye YouTube, search Genius One Movies, na ukiingia humo utakutana na movie zangu zingine nyingi tu, na nimefanya hivyo kwa sababu ya kuwaletea movie kwa wakati. Yani leo nikiwaletea kwenye Genius Swahili, siku ya kesho nawaletea kwenye Genius One. Yani ninachotaka ni kwamba muendelee kuburudika kila itwapo leo, kwa sababu nimegundua kwamba mashabiki zangu mnanipenda na mnapenda kitu ninachokifanya. So kwa kuwa nimegundua mnanipenda na mnapenda kitu ninachokifanya, basi na mimi nawapenda zaidi, na napenda kila itwapo leo muwe mnaburudika. Kwa maana hiyo nimewaletea hiyo YouTube nyingine ili mradi muwe mkiburudika sehemu zote mbili mbili, yani msipoe hata mara moja. Basi nadhani tukimbie moja kwa moja mchaka mchaka twenzao kwenye YouTube inayokwenda kwa jina la Genius One Movies. Bwana, usisahau kusubscribe hiyo YouTube channel ya Genius One Movies, kwani ukifanya hivyo nayo pia itakuwa ikikuletea movie kila itwapo leo. Na huu utakuwa ndo mwisho wa episodi yetu ya kwanza, na imeishia hapo. Bidada alikuwa na machungu makubwa juu ya kile kitu ambacho alifanyiwa na mshikaji. Kwa maana hiyo kisasi chote kamlipia mpenzi wake, limradi mshikaji Asimpende tena. Hii picha ni kali vibaya mno, yani katika picha kali ambazo ushawahi kuziona basi ni picha kali kinoma noma. Na yaliyotokea sehemu ya kwanza ni advertise tu, yanayoendelea mbele ni balabala. Na mimi nilichokifanya nimewaletea tu sehemu ya kwanza muweze kuniambia kama dude ni kali ama sio kali, ama tuendelee ama tusiendelee. Cha msingi tu usisahau kulike na kucomment, na zikifika comment 100 mimi kama kawaida nawaletea picha lingine. Cha msingi tu usisahau kulike na kucomment na usisahau kusubscribe. Maandishi yako chini ya video hii upande wa kulia yameweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na tangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 07550003. Mimi ni yule yule Genius Sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movies. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na wasau tumeweza kufikia tamati. Bye bye, asante na chao.